Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu, leo najisikia nihubiri tu kwa Kiswahili. Ya, najisikia nihubiri kwa Kiswahili hili neno kwa sababu unajua wakati mmoja tunaonaga sometimes wakikutafsiri ile inakuja na kukokota kokota nyuma sometimes. Yeah. So Mama Veronique, vous allez je vais passer de là. Je vais prêcher en Swahili aujourd'hui, comme je fais les vendredis passés. Donc c'était encore en Swahili. Basi Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na mshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia tena nafasi kama na hii. Tunajua tunakuwa na muda, muda wetu umekimbia, lakini nataka tutakimbia pia haraka. Na watoto wetu tafadhali, Barnaba sana unapiga kelele, tungependa uweze kutupatia muda tusikie neno la Mungu. Barnabas, tupatie time tuongee neno la Mungu, okay? Ha? Hallelujah. Barnabas and Michael. Two people, Michael and Barnabas. Barnabas. Okay. Yeah, nashukuru tena Mungu kwa kuweza kunipatia muda karibu kwa tunaona frere au kumkaribisha frere bana. Sio mgeni hapana, unaweka muda hatuja kuona kwa kanisa bwana. Salimia kanisa, wangapi wanamjua hapa, wangapi wanamjua? Anaitwa nani? Unaitwa nani? Watu wa
Naitwa Cedric Dunia.
Cedric Dunia. Yes, tunaona watu wengi hawakujui bwana Cedric. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Leo napenda tuendelee na ujumbe wetu ambao tulianza Jumapili, Friday iliyopita. Friday iliyopita tulizungumza na tukasema kwamba neno letu ambalo tulikuwa tunaliongelea hasa tulisema katika kitabu cha Mathayo, cha Yohana, Yohana 10, chapter 11, tukasema tutaangalia chapter 11 ya Yohana. Haleluya. Tulisema tutaongea kuhusu historia ya mtu mmoja ambaye tunamjua zaidi nani? Huyu mtu ambaye tumemzoea, ambaye tunamuita kama Lazarus. Haleluya. Bene, chomoleje simu kidogo hapo inapiga kelele hapo. Haleluya. Tafadhali wa mama tu focus hapo kidogo, muda wetu umepotea, tuangalie kama tunaweza kukaa balance kidogo. Yes, asante sana. So kwa hivyo ninataka tuweze kuongea leo tena kuhusu yale ambayo tuliyazungumza on Friday. On Friday tulikuwa tunazungumzia kuhusu kusema kwamba Lazaro wako bado yuko hai. Haleluya. Historia ya Lazaro ni historia ambayo watu wengi wanaijua. Haleluya. Na tunajua kwamba Lazaro alikufa na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba kifo cha Lazaro hakikuwa kifo kama vifo vingine ambavyo tunavyokufa. Haleluya. Ni kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wake wa tukisoma pale mwanzo anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha, ni madada zake. Tukasema on Friday kwamba Lazaro, inaonekana kwa historia Lazaro hakuwa na baba na mama kwa sababu hawajawaongea sana, Lakini ikaonekana kwamba Lazaro ndio alikuwa breadwinner wa hii familia.
Il vivait avec ses deux sœurs.
Haleluya.
Qui était
Aseme alikuwa Lazaro, Martha na Mariamu.
Qui était Lazare et ses deux sœurs.
Lakini Biblia inasema kwamba huyu Mariamu alikuwa mzinifu ama alikuwa msherati ama alikuwa malaya ama alikuwa kahaba. Haleluya. Yaani maisha ya Mariamu ilikuwa ya ukahaba, ndio ilikuwa maisha yake. Yaani alikuwa anatafuta maisha kupitia ukahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Aussi, la vie d'une de ses sœurs.
Na Martha hakuwa ameamini mambo ya Mungu kwa sababu alikuwa anashikilia dini. Alikuwa na dini lake ambalo alikuwa anashikilia, na hili dini halingemkubali awezi kuelewa Yesu, halingemfanya aelewe vitu Yesu anaongea ni vya nini.
C'est là,
Lakini Biblia inasema kwamba huyu Mariamu alikuwa anaenda anatafuta tafuta washerimu wa barabara vile wanatafutaka kama kawaida.
ses sœurs,
Bahati mbaya akakutanana na Yesu. Wakati alisikia kwamba Yesu ameingia kwa mfarisayo mmoja hivi, akasema basi hii ndiyo opportunity.
et
Hii ndiyo opportunity ya mimi kukutanana na huyu Yesu.
il s'est retrouvé maintenant
Haleluya. Lazaro wako bado yupo. Haleluya. Ya kwamba wakati aliingia ndani ya nyumba ya yule mfarisayo, akakuta Yesu anaketi ndani. Na akaanza kusema huyu Yesu hivi ameingia hapa ndani, ndio opportunity inapaswa kutumia. Biblia inatuambia kwamba alikuwa na parfum ama marashi, maramu, Waswahili wanaita maramu. Parfum ambayo ilikuwa very expensive.
Et là, on voit
Wakati aliona Yesu Kristo akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, sistahili.
Jésus était dans la maison de cette femme ne pouvait pas vivre avec les
Biblia inatuambia kwamba aliinama chini ya miguu ya Yesu, akaanza kulia, akaanza kujutia dhambi zake alizozifanya.
Il commençait à regretter ses
Na ile hali ya kujutia ilibidi machozi yamwagike mingi sana, na yale machozi yalikuwa yanadondokea kwenye mguu wa Yesu.
Les larmes coulaient sur les pieds de Jésus.
Aseme baada ya kulia vile akachukua nywele zake akapanguza. Baada ya kupanguza na nywele zake akapaka mafuta mazuri sana, a very expensive perfume.
Et après avoir il a pleuré, ses cheveux et
Haleluya. Mpendwa, kuna vitu vingine you need to spend for you to get it. So huyu Mariamu alichukua ile mafuta akapakana, alikuwa anatafuta wokovu. I don't know how much you've spent for you to look for your salvation. Hallelujah.
très cher.
So huyu mwanamke, lakini dada yake Martha hakuwa naamini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikaa kwenye dini sana. Kuna watu walifundishwa wakajua kwamba wao dini yao haiwezi kubadilika. Haleluya.
Les gens qui ont
Kuna mahali ninakupeleka mpendwa, nifuate tu, nipatie muda.
changé leur
Biblia inasema kwamba katika hiyo nyumba ya Lazaro alikuwa huyo Martha ambaye hakuamini. Wakati Mariamu alikuja na Yesu Kristo, Martha akasema sasa tabia ya mwanamke mara hiyo leo amekuja na mtu mwingine tofauti, ameleta mara hiyo mwingine. Wakati walipofika katika nyumba ya kwao Lazaro, akakuta Lazaro ambaye ni kaka wa Martha na ni kaka wa Maria.
frère Martha et son frère.
Huyu jamaa akaanza kufikiria, huyu dada yangu tena ananiletea huyu. Lakini kwa bahati mbaya mara hiyo alikuta huyu mwenyewe analetaka amekuja na 12 disciples wanakuja na kumfuata nyuma. Anasema huyu ni mwanaume wa aina gani?
Il a vu les hommes dans la maison.
Huyu mara ni mwanaume gani tumeletewa hapa nyumbani?
Il s'est posé la question.
Amekuja mpaka na watu kwa mstari. Wakati mmoja mpendwa, wakati wokovu unakuja hauwezi elewa. When the day will come, you never know.
Parfois, quand
That day Miriam aliokolewa. Baada ya kuokolewa akasema, mie siwezi hata, lazima tutaenda wewe uone kwetu. It's like ukipata boyfriend, unapata boyfriend, unataka ajue wa kwenu wote, unataka wadada ya bibi yako, wadada wa bibi yako wamjue, wakaka wa nani wamjue, una introduce to the family. Sio vile nakuwaga wapendwa.
chez sa sœur,
Kwa nyinyi ambao mmeshapendana na kupendwa, mtu akishakupenda anataka kuintroduce kwa familia yao, mama yake Mungu akujue, baba yako Mungu akujue, wadada zake wakujue, wakaka zake wakujue, kwa sababu umeingia kwenye relationship. Na Mariam alitaka hawa watu wamjue Yesu. Lakini kwenye niko nataka nikupeleke somewhere. Biblia inatuambia kwamba lengo kubwa la Yesu,
Ta maman, tes frères, tes sœurs.
tukisoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 4, Biblia inasema hivi, aseme naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Haleluya.
Quand on lit,
Jambo ambalo liko hapa ni hili.
quand Jésus a reçu le message,
Kwa hii chapter verse 4, Biblia inasema kwamba wakati walimwambia Yesu kwamba rafiki yako Lazaro amekufa, Yesu hakukuwa tena Betania. Alikuwa ametoka akaenda, kwa sababu alikuwa kwenye kijiji kingine. Lakini kwa sababu walikuwa wameshazoeana, wakamtumia ujumbe akamwambia, Lazaro rafiki yako mpendwa iko tabani hapa, maisha inakuwa ngumu.
Jésus a reçu le message que Lazare est décédé.
Lakini Yesu hakuwa na wasiwasi. Biblia inasema kwamba aliendelea kurelax.
Et il a reçu ce message qu'il n'a pas eu beaucoup.
Why? Kwa nini? Someone has told you your best friend is dying and you have capability, but he still say, akasema no, let's go, acha tuendelee na kazi zetu.
Et il est malade,
Amepata ujumbe kwamba Lazaro amelemewa, lakini anawaambia tuendelee na maisha, ugonjwa huo sio wa mauti.
Et il a reçu le message que Lazare
Haleluya. Lazaro walijua hawa wandugu wameona amelemewa anaenda kufa, lakini Yesu anasema ugonjwa huo sio wa mauti. Ukirudia kwa verse 14 inasema hivi, kwa verse 14 inasema basi hapo Yesu akamwambia wazi wazi, Lazaro amekufa. First amesema ugonjwa huo sio wa mauti, lakini huku chini anakuja sema, anaambia mitume wake kwamba Lazaro amekufa. Why?
Jésus a dit
Why?
premièrement, il a dit que cette maladie va
Tuelewe kuna kitu fulani tunataka kujifunza hapa.
Il a dit encore que
Nimesema kwamba Lazaro wako amekufa, lakini bado angali hai.
il a dit encore que c'est pas une maladie et après il dit encore que Lazare est décédé.
Haleluya.
Qu'est-ce que cela veut dire?
So baada ya Lazaro kufa, Yesu akaitwa, lakini akaambia wanafunzi kwamba no, amelala.
Après la mort de Lazare,
Akaambia wanafunzi wake kwamba twendeni Betania tukamwamshe Lazaro. Sasa amelala.
maintenant il dit,
Wanafunzi, ukisoma hapo 16, 15,
le réveiller. Verset 15.
Biblia inasema kwamba nami nafurahi, Yesu mwenyewe akasema sasa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Kwa sababu Martha hakuwahi kuunderstand, hakuwahi kubelieve kwamba huyu Yesu anaweza kufanya vitu. Lakini kwa sababu target ya Yesu ilikuwa ya kumwokoa Martha. Kwa ajili ya Martha ilisababisha Lazaro afe. Haleluya. So kuna vitu katika maisha mpendwa ambavyo vitasababishwa wewe utakuwa sababu ya wengine kufa ili wewe uokolewe. Haleluya. Kuna system ndani ya familia yako itavurugika just because of you. Just because of you. Kila system watavuruga just because of you. Haleluya. Kristo Yesu alikuwa anataka aokoe nafsi ya huyu ambaye Martha hakuwa anamwamini. Kwa sababu Martha aliamini kwamba huyu Yesu hafanyi kitu. Alikuwa anaamini wa Mungu wa babu zake ama wa baba zake. Lakini hili jambo lilitendeka katika nyumba yake, kaka yake afariki ili siku moja akuje aamini. Bwana Yesu asifiwe.
Cela s'est fait.
Biblia inatuambia kwamba tukienda, ninajaribu kukimbia haraka na muda.
On va continuer
Ukisoma 20,
verset 20.
nilikwambia kwamba lengo kubwa la Kristo katika nyumba ya Lazaro.
L'objectif de
Kristo alijua kwamba Yesu alijua kwamba Lazaro is not dying, he's just sleeping.
il savait que Lazare,
Unasikia? Lakini akaacha kwanza Lazaro akufe. Akakubali Lazaro akufe kwanza mpaka Lazaro aende azikwe. All this alikuwa anatafuta something. Hallelujah. Sometimes Kuna jambo litakukujia kwa maisha,
Il y a des choses qui peuvent se passer dans ta vie.
litafika katika maisha yako na utaanza kujiuliza maswali.
Ça peut arriver. Tu commences à te
Acha nikwambie, utaanza kuomba. Unajua kuna vitu vingine vinatokea ndani ya maisha, you start praying, unaanza kuombea hitaji, kumbe maombi yako haisaidii kitu.
Et pourtant, tu pries, mais ça ne va pas aider.
Haleluya. Tukisoma katika kitabu cha Isaya,
Lisons peut-être dans le livre d'Ésaïe,
ukisoma katika kitabu cha Isaya 38, kuna historia ya mfalme ya Hezekia.
38, il y a l'histoire de
Si mnajua Hezekia? Hezekia alikuwa ni mfalme, lakini pale mbele Mungu alijua huyu Hezekia vile anaendelea ataenda kukufa mbele, na ataenda kufa, watoto wake wataenda angamia, watoto wake wataenda kutumwani kule, wataenda hangaika.
Ézéchiel,
Lakini Mungu akaanza kumuona mbele ya wakati.
et Dieu a commencé à dire,
Nasikia wakati alimtuma nabii Isaya kwake, Hezekia hakukuwa na akili ya kufikiria, lakini kitu kenye alifanya, alianza kuomba.
il envoie le Ézéchiel a commencé.
Oh Mungu, unaona mie nilikutumikia, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi, tunikumbuke.
Travail, il dit que je vais mourir.
Lakini Mungu alijua kwamba huyu Hezekia iko naenda kufa, na akikufa hii familia yake inapotea mara moja. Sasa kuanza kumponyesha mbele wakati, akatuma nabii Isaya kwenda kumwambia utakufa. Sasa Hezekia hakuwa naomba ili ajue mapenzi ya Mungu kwake, lakini aliomba ili atafute Mungu amsaidie apone. Haleluya.
Quand Ézéchiel
Wakati mmoja Mungu ata cause something into your life, not because anataka kukuua, lakini anakuona that all what you doing I'm aware.
que Jésus puisse mourir.
Najua kenye unafanya, lakini anakutumia tu kitu fulani cha kukutengeneza, kikuandae, kuambia kwamba unaendelea hivi, lakini mbeleni pale kuko shida fulani. Anza kujirudia. Na ndio sababu na ndio kitu kilitokea kwa huyu jamaa.
Il y a des choses qui peuvent t'arriver dans la vie.
Hezekia alipokuwa anaomba, wakati Mungu alimwambia okay, akamwambia nabii Isaya, uende mwambie nimesikia maombi yake na muongezea miaka 15, so hatakufa.
C'est dans le Dieu de vous connaître. Dieu a la raison de connaître. Et c'est pour ça que Dieu disait à Ézéchiel,
Mbele alimwambia utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu unaenda kufa.
15 ans.
Lakini baada ya kupatia deuxième chance,
Quand Dieu l'a donné deuxième chance.
yeye Hezekia akaitumia vibaya. Haleluya. Akaanza kuitumia sasa vibaya kwa sababu amepewa miaka 15. Sasa kuliko aandae miaka 15, akaanza ienjoy na akahusisha nchi.
Et c'est comme ça.
Mungu akamwambia, that's why nilitaka nikuone kama utakufa.
Il commençait à maintenant les 15 années que il a
Sasa mimi naona hata baada ya kukuona bado unaendelea tu. Sasa utakufa. Haleluya. Lazaro alikuwa kaburini.
Lazare,
Lazaro hakukufa kwa sababu alikuwa na dhambi wala alifanya makosa. Lazaro hakuwa na makosa yote, lakini alikufa.
Lazare,
Biblia inakuambia Yesu Kristo akasema ugonjwa huu sio wa mauti.
et c'est pourquoi Jésus a dit, maladie tuer.
Lakini huku chini 14 anasema amekufa. Sasa sio wa mauti.
Mais ici, il est mort.
Mtu akwambie ni kama vile uko hospitalize. Mtu anakuja anakuambia baba, take care, you'll be fine, utapona. Ama una mgonjwa hospitalini, kisha unasikia mtu anakuja na kufariji, jipe moyo, atapona, atakuwa sawa. All of a sudden akishaenda ameshakuambia vile, kisha unasikia mtu aseme alikufa.
De voir et moi, tu dis que encore, non, ça va, ça va aller.
How do you take that person? Utamuelewa huyo mtu namna gani mpendwa?
Ça va aller.
Mtu mwenyewe amekuja akakutia moyo akakwambia, atakuwa sawa kabisa, iko sawa. Kisha baada ya yeye kwenda, kisha unakuja sikia yule mtu amekufa. Utamuelewa yule mtu namna gani?
Comment est-ce que tu vois cette personne qui te dit que ça va aller, la personne est en train de mourir?
Nafikiri hautamuunderstand. Sasa huyu jamaa alikuwa ananichekelea ama nini?
Est-ce que
Ananiambia kwamba huyu mtu atapona, kisha baadaye huyu mtu anakuja anakufa. Huyu jamaa alikuwa ananichezea. So, na hiyo ndio ilitokea kwa Lazaro. Wakati hawa watu walitumwa hao wajumbe wakaenda kwa Yesu, wakaenda kumwambia, ndugu, rafiki yako mpendayo, your best friend is dying. Yesu akamwambia no, mwende mrudie, I'll be coming. Biblia inasema kwamba alirelax kwenye alikuwa anafanya kazi zake because he knew Lazarus is not dead.
la Bible dit que Jésus n'avait pas
Hallelujah.
Lakini kulikuwa reason yenye ilituma akafanya vile.
Et la raison,
It's because alitaka ile nafsi ya Martha mwenye hakuwa ameamini. Haleluya. Martha hakuwa na belief. Hakuwa na belief. Hata wanafunzi ambao walikuwa na Yesu hawakuwa na belief. Ukisoma hapo kwa verse 16 ya chapter 11 inasema hivi: basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia wanafunzi wenzie, twende na sisi ili tufe pamoja na Yesu.
c'est
Kwa sababu wakati Yesu Kristo alitoka kwenye mji wa Wayahudi huko Betania, walikuwa wanamtishia kumuua, wakawakimbiza na mawe. Ukisoma historia waliwakimbiza na mawe. Sasa walikuwa wanajua tena hivi tunarudi kule tunaenda kufa tena. Sasa Tomaso alikuwa tayari amekuwa ready kwenda kukufa, na akaambia wenzao, twende na sisi, twende tukufe na huyu Yesu. Yaani hawakuamini. Ni kama vile unaishi na mtu kwa nyumba, lakini you don't see the value. Hauamini ule mtu kitu anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe.
c'est pourquoi il disait que allons pour le faire parce que
Haleluya. Una mke wako ndani ya nyumba, haujui potentiality za mke wako. Una mume katika nyumba but haujui potentiality za mume wako. Na hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, lakini hawakuamini kama Yesu anaweza kufanya hilo jambo. Ndio maana Biblia inasema kwamba walienda, akaambia twende, Lazaro amelala, twende tumwamshe.
disciples qui étaient avec Jésus, les disciples
Sasa hapa wewe umesema ameshakufa, sasa amelala. What is this? What is this? What do you mean? Unasema amelala na umetuambia amekufa. Yes, ameshakufa lakini amelala. Bwana Yesu asifiwe.
ne comprenaient pas Jésus. Jésus disait
Kuna mambo ndani ya maisha yako
maintenant il dit encore,
yalikwama mahali.
comment
Kuna karama ndani yako zimelala mahali. Ni kwa sababu Mungu alitaka uweze angalia jinsi unaweza kutembea nazo ili kuamsha kwa karama hizo. Ni kama leo naambiwa kuja tuimbe, unasema silikuwaje yako ya muimbaji, ya muimbaji haikuwaje ndani mwangu, ya kuhubiri haikuwaje. Umelalisha mahali kuna kufa, lakini Mungu anakupatia chance.
Il va t'apporter réveiller.
God is giving you chance. Mungu anakupatia nafasi. Hauwezi jua shida zenye uko unapitia, hauwezi jua challenge zenye uko unapitia, hauwezi jua magonjwa. Unajua, acha nikwambie, nilicheka wakati mmoja nilikuwa nasoma katika Biblia, kuna mahali mmoja nisoma Biblia aseme Mungu anaweza kukutumia diabetes. Wewe sasa unakuwa unaenda unatafuta madaktari wa diabetes, unakuwa unatafuta watu wa kuombea juu ya diabetes, but je, umekaa chini ukajiuliza kwanza, kwa nini nilipata hii diabetes?
Tu peux être malade.
Na ndio kitu ambacho wanadamu tunasahau. Tunaingia kuombea shida, lakini hatutaki kujua nini ilisababisha ile shida ikuje katika maisha yetu. Haleluya. Huyu Daudi, si mnajua mfalme Daudi? Mfalme Daudi alipomuona mke wa Uria alimtamani, na alipomtamani, Biblia inasema kwamba ile tamaa yake ilituma mpaka kaenda kazini na yeye, na haikutosha kuzini na yeye, akaua mpaka mume wake. Yaani amefanya dhambi mbele ya Mungu, mtu ambaye Mungu alikuwa anamwamini. Akafanya dhambi na mwanamke wa mtu, na akafika kwa wakati kumbebesha mimba, na akazaa, akamuua mpaka mume wake.
Tuer les maris.
Lakini kwa sababu Mungu si mzalimu, akamwambia nini Daudi? Akamtuma nabii akamwambia, enda ambia Daudi, kufuatana na kenye alifanya, upanga hautatoka ndani ya nyumba yake.
Et l'envoyé
Haleluya.
la hache.
So sometimes tuna struggle, tuko tunafikiria crisis zinanipiga, crisis zinanipiga, crisis zinanipiga. Unaanza kuombea crisis inakupiga, lakini haujui kwa nini ile crisis uko unaipitia ndani.
Pourquoi il est en train de venir?
Unang'ang'ana huko unaombea diabetes, kumbe issue ya Mungu is not, sio diabetes. Mungu anataka uelewe, Mungu, kwa nini nimepata huu ugonjwa? Haleluya.
Que tu puisses comprendre.
Je, huu ugonjwa nimeupata juu ya nini? Na ukiona nabii Hezekia, wakati nabii nani alienda Isaya, mfalme Hezekia, wakati nabii Isaya alienda kumuona, hakutaka kumuuliza, hata kumuuliza kwa nini Mungu anasema nitakufa.
Unaona, hakuuliza hiyo swali, na mbona Mungu anasema nitakufa? Kwa nini?
Qui a été pour le Dieu que
Kwa sababu maybe angeuliza Mungu kwa nini Mungu, angeuliza nabii, kwa nini Mungu anasema nitakufa?
demandé pas demandé
Maybe nabii angemuexplain amwambie Mungu anasema utakufa kwa sababu ulifanya hivi, ulienda kinyume na hivi, ulienda kinyume na hivi. Lakini hakuuliza hivi, akaanza kukimbia kwa maombi na kuanza kuomba tu, Mungu nisamehe, Mungu najua vile nilikufanyia, unanielewa, unanitambua hizi shida. Akasahau kujua sababu zilizofanya Mungu aseme kwamba atakufa.
Et il a oublié de savoir.
Sio kila kitu ambacho kitatokea ndani ya maisha yako cha kukumaliza wewe.
C'est tout ce qui
Kuna vitu vingine vitakuja ndani ya maisha ili kuweza kukutengeneza kwa laini, kukuweka kwenye mstari.
qui va te tuer. Il y a d'autres choses qui dans la vie pour te mettre en ligne et à se reposer et revenir à lui.
Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Yesu yeye ndio mwenye ufunguo, si ndio? Ukirudi katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba Yesu ndiye ana ufunguo wa kufa.
Jésus qui est la résurrection
Na wakati alipromise akasema kwamba Lazaro hakufi, alijua kwamba Lazaro hajakufa kwa sababu yeye ana uwezo, yeye ndio ana uwezo wa kufungua, ana nguvu za kifo.
de la vie. Parce qu'il savait que
Na wakati alisema Lazaro hakufi, kweli hakuwa amekufa kufuatana na yeye, lakini wanadamu walijua amekufa. Ukisoma verse 20 inasema hivi: basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Jésus, c'est lui qui a
21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangelikufa.
26 à 21.
Unasikia? Martha hakuwa naamini, lakini akasema kama ungelikuweko hapa, ndugu yangu angekufa. Imani ikaanza kuingia ndani ya Martha kwamba huyu Yesu anafanya mambo, lakini inaonekana angekuwa hapa, si huyu kakaangu angekufa.
Là, on voit maintenant Marthe qui a commencé à avoir la Il dit que si Jésus était ici,
Haleluya. 22 nasema hivi, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Akili ya Martha ilikuwa najua mpaka ile siku watu watafufuka, ndio siku Lazaro sasa atafufuka. Haleluya.
Martha, lui,
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aaminie mimi
moi, ça, qui est la résurrection et la vie. Celui qui croit
ajapokufa atakuwa anaishi.
il va mourir, mais il va encore vivre.
Unasikia? Yaani ukimwamini Kristo, kwa sababu yeye ndiye ufufuo.
Il disait que
Haleluya. Yeye ndiye ufufuo. So inamaanisha ikiwa naamini Kristo, kila kitu chote ambacho ulikifanya, ambacho ulijua kimekufa, lakini ukiwa ndani ya Kristo kila kitu hakija kufa.
si tu crois à Jésus, tout ce qui savait
Maana wewe unasimamiwa na mwenye kifunguo cha mauti.
que Jésus qui est c'est lui qui a
Haleluya. Yaani wewe unapoona unasema mimi nakufa. Yesu mimi nakufa. Mimi yaani kuangalia hapa tu unasema yeye unakufa na bado time yako.
mourir.
Watu wangapi wamejaribu kujinyonga? Akijitupa hivi wapi?
De cette
Anakimbia kwa zingine, anajitupa kwa gari, gari na mgonga, wanabeba emergency, lakini wapi?
Et il se jette dans le il part il revient encore.
Anarudia tena. Ni kwa sababu Mungu hajataka. Kristo Yesu hajaachilia.
Jésus n'a pas encore voulu.
Yona alijaribu kukimbia akasema hapa niingie tu msamaki, niingie tu munani, niingie tu mubahari, bali tupe tu nione kama ndapona.
Il a poisson.
Lakini Mungu akamwambia, utakwepa wapi? Mimi ndio samaki tena. Mimi ndio maji, unaenda wapi? Where are you going?
Quand on l'a jeté dans l'eau,
Yuda akauzisha Kristo. Yuda, Biblia inatuambia kwamba baada ya Yuda kumuuzisha Kristo akajipata amekuwa ashamed.
il avalé.
Akasema sasa nishauzisha huyu Yesu kweli. Hii mtu mwenyewe watu wote walikuwa wanatarajia nimeshamuuzisha. Hapana. Kumbe mwetu niende nikamate kamba, nijifunge, nijinyonge. Yuda akakimbia, akaenda akachukua kamba akajifunga. Biblia inasema Yuda angesamehewa. Yuda angesamehewa, lakini ile ujinga alienda kujifunga sasa ndio alienda kujimaliza kabisa. Still he did not go anywhere. Nafsi yake ikaenda inazunguka, iko na hangaika, haikuingia mbingu, akapotea vile.
So sometimes kuna vitu zingine zitakukujia kwa maisha. Don't take decision very fast.
Il y a des choses qui se passent dans
Try to understand. Try to understand that situation you are in.
la vie.
Why is it? Why is this?
Essaye de comprendre pourquoi
Kwa nini hii situation iko naipitia? Ni kwa sababu maybe kuna mahali kwenye Mungu yuko anataka unyooshe.
Peut-être il y a que Dieu veut que tu puisses encore mettre en ligne.
Haleluya. Kuna mahali kwenye Mungu yuko anataka unyooshe, na ndio sababu nakuta wengine mbele wafikie zile maelevation zao. Haleluya. Mbele wafikie kuinuliwa. Wengine wanapitianga shida, akikwambia historia yake, jinsi alipita mbele afike kwenye, ukiangalia unasema I can't make it. Kwa sababu kuna vipindi ambavyo Mungu atakupitisha ndani
Tu vois que eux,
ili tu kutafuta wewe. Haleluya.
vraiment, tu ne peux pas même passer par là, c'est
Kuna watu wamepoteza mpaka watoto.
Il y a des gens qui ont perdu leur
Kuna watu wamepoteza watoto. Si mnajua historia ya Farao?
Vous savez,
Farao, Biblia inasema kwamba alifanya moyo wake kuwa mgumu. Nini ilitokea kwa Farao? Nini ilitokea kwa Farao?
mwanawe wa kwanza alikufa.
Mwana wake wa kwanza, juu ya nini? Mungu aliona huyu jamaa amekuwa kichwa ngumu tu, hataki kusikia mpaka sasa hivi. Sasa kumbe nimwanzie kwa nyumba yake. Akapiga mtoto wake wa kwanza. Wakati Farao aliona inafika mpaka kwa nyumba yangu hivi. Ewa, Musa kuja kuja, beba watu yako, beba. Unasikia? So sometimes inakuwa hivyo. Huyu Martha katika historia, Martha hakuwa naamini yale Kristo alikuwa anafanya. Lakini baada ya pale ndio pale ya kwamba wakati Lazaro alikufa, imani ya Martha ikaanza sasa. Imani ya Martha ikaanza. Biblia inatuambia katika kitabu hicho hicho cha Mathayo 10:24 na 4 na 5 tulikuwa tumesoma pale, asema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Marie a eu la foi.
Yeye aaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 26 naye kila aishie na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki. Nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia pale imani ya Martha inaanza kurudia sasa. Naamini. Naamini. Alikuwa anajua tu ile siku ya kiyama ile itakujaga ndio kaka yake ataamuka. Lakini imani ya nani haikuwa ile. Imani ya Yesu haikuwa ile. Ilikuwa anataka Martha aelewe.
Puisse ressusciter.
Unasikia? Aelewe kwamba yeye ni Yesu na ana uwezo. Lakini as long as process iliendelea, Martha kaenda na believe.
Marie puisse comprendre que Jésus qui est là, il a
Okay. Lakini ilibidi kwanza Lazaro akufe.
Et il fallait d'abord que Lazare puisse décéder.
Kwa sababu Mungu alikuwa anataka Martha, wewe unajifanya kichwa ngumu.
Jésus voulait que Marthe
Wewe uko unajifanya kichwa ngumu wewe. Lakini sasa nakuonesha kwa sababu ya wewe huyu kaka yako kwanza nabeba.
puisse d'abord croire aussi à
Aende atulie kwanza kule. Biblia inatuambia huku tukiruka haraka inatuambia kwamba basi Yesu hali akiugua tena nafsi mwake. 35 tukienda kule kwa sababu tunasoma yote, lakini niko naenda naruka juu ya kumaliza muda usitukamate. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi. Hapa sasa ndio mambo ilianza kutendeka. Martha akaanza kusema sasa huyu ni nani? Asema akafika kwenye kaburi,
Comment ils arrivent à la tombe.
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki, dada yake ya Lazaro, akamwambia, Bwana ananuka sasa.
Maintenant, la sœur a dit,
Unaona, Martha yeye alijua hapa hakuna kitu kingine, mpaka akamwambia msitoe jiwe kwa sababu vile vitu vitatoka pale, hatutasimama hapa.
dégradé.
Huyu jamaa 4 days kwa mkaburi alishaanza nuka.
Seigneur,
Haleluya. Alishaanza nuka, habidi tena kuwa hapa, maana amekuwa maiti siku 4. Ukisoma 40 nasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Est-ce que je t'ai pas dit si tu crois?
Unasikia, mnaelewa conversation inaendelea hapa katikati ya Yesu na Martha. Iko anamwambia, did I tell you that if you only believe you will see God's miracles? Amen.
Amen.
Na hii ndio iliendelea hapa. Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kubwa, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Haleluya.
Amen.
What happened? Kama ilikuwa ni wewe sasa,
Qu'est-ce qui s'est passé? Alors, qu'est-ce qui s'est passé?
wewe ndio Martha, chukua nafasi ya Martha sasa. Mara hiyo umeona sasa Lazaro ametoka, kaka yako ambaye alikuwa amefanya 4 days.
Lazare qui a déjà 4 jours,
4 days ameanza kunuka.
il donne déjà de l'odeur.
Unaona tena ndio huyo anatoka.
Maintenant, tu vois encore des
Hutaamini ama bado bali nasimama tu kwenye msimamo wako,
Tu vas rester sans croire.
hata kama huamini.
Même si tu ne crois pas.
Pale ni kushuka tu na kuanza kupiga magoti, tunakwambia unifanye upendavyo.
Tu vas juste t'agenouiller et commencer à dire: Seigneur, fais-moi ce que tu veux.
Sio naanza kusema, kwa sababu ni ajabu, mtu amekufa 4 days.
4 jours.
4 days mtu ashakufa. Still anatokea.
Quelqu'un vient
Kwanza mimi najua pale watu wenye huko makaburi watakimbia sana. Hakuna mtu atasimama hata hapo.
là, si les gens étaient là, ils allaient fuir.
Hakuna nani ataweza simama, mimi hata mimi siwezi simama.
Même moi, je ne peux pas rester là.
Mtu ashafanya 4 days kwa kaburi kisha anatokea pale. Mbio kabisa. Takimbia sana. Unaona?
Moi aussi, je peux fuir.
44 tunaenda kumalizia pale kwa 44 nasema hivi. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale yaliyofanyika wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo. Unaona, toujours hakukosaki wale wenyewe wanaresistaka tu baada ya kuona, lakini kuna wale ambao waliresist still wakaenda kumgonganisha Yesu.
Et il y a qui ont
Ule bwana aliamsha wakina Bartimayo, ule aliponya Bartimayo macho, tena amefufua mtu. Hapana, twende kwa Makayafa, twende tufanye hivi ili tumuue. Lakini hapo Biblia inatuambia kwamba kuna wale ambao walipona na kuna wale walianza kuamini Kristo hiyo hiyo siku kufuatana na kile kenye waliona. Haleluya.
Gens qui ont cru, commencé à dire, il y a qui commencé à comploter pour le tuer.
Unajua mpendwa, acha nikwambie, kuna katika maisha tuwe watu wa kuwa naangalia kusudi.
Dans nos vies, nous devons
Kusudi la sababu ya ama sababu ama lengo kwa nini kitu hiki kinatendeka katika maisha ya mtu.
pourquoi c'est là dans ma vie?
Haleluya. Unaweza kuta mtu hakuwaje hata mgonjwa, suddenly anapata ugonjwa fulani.
Il n'était même pas malade, mais chaque fois, il devient alors malade.
Haleluya. Wangapi mmefuata mitandaoni mnasikia mtu anakuambia Bwana Yesu asifiwe, iko natoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ukimwi. Nilikuwa na ukimwi. Sasa hii nilienda kupimwa, wakati nilirudia Mungu nikapimwa wakaniambia sina ukimwi.
J'étais malade, j'avais le sida, mais moi, j'ai cru en Jésus.
Sasa fenomene gani ilitumika akapata kwanza ile ukimwi, kisha baadaye kuja itumike tena hana tena ule ukimwi.
Comment comprendre? Comment tu as trouvé ce sida?
Fikiria pale.
Si Dieu t'a guéri,
Kwa sababu Mungu alitaka kumtoa kwa ile njia. Alijua wewe uko naenda kukufa. Sasa lazima niweze kukupiga tu kwanza pa ili urudie zizini. Haleluya. Kuko vitu fulani. Si mnajua historia ya Ana.
vous savez l'histoire de Anne.
Ana alikuwa anaomba Mungu ampatie mtoto.
Anne demandait que Dieu
Haleluya. Lengo la Mungu halikuwa kwamba Ana apate.
Mtoto juu ajicompete na Penina. No.
La volonté de Dieu n'était pas pour
Mawazo ya Ana ilikuwa Mungu nipatie na mimi bebe ili huyu Penina sikuwa ananidharau, asikuwa ananionaga na mimi niko siku za aga. Yeye alikuwa anaenda kuomba Mungu Shilo, iko naenda kuomba Mungu kila siku kupiga magoti. Not because Mungu ampatie mtoto tu. No, alikuwa anataka na mimi nipatie, ukinipatia na mimi Mungu, huyu Penina asikuwe ananionea. Mungu anaangalianga focus zako. What are you focusing on? Uko naomba hii pesa nikupatie kufanya nini? Je, hii pesa haiko ndio chanzo cha kuharibu maisha yako? Hii pesa ni uko nataka kuomba haiko ndio sababu ya kuja kuvunja maisha yako. Hii haiko ndio ya kufanya usiingiange tena kanisa. Uko naomba kazi ya 50 dolari parere, utapatikanaga tena kanisa? Mungu anakuambia no, no, unatuma application wanaitupa. Unatuma application wana reject.
parce que jusque-là,
Haleluya. Unakuta uko unapanga mipango, uko unapanga maplani hazishiki. Unapanga plani haishiki. Why? Kwa sababu Mungu yuko naona huyu jamaa nikimpatia kazi ya pili tu, ya tatu tu hivi kanisa hataonekana, hii huduma inakufa. Sasa wewe katu unatuma ki application na anakuambia sorry. Hata kama umequalify wanakuambia sorry. Sasa unajiuliza, I have all the qualities. Kwa nini hawanichukui? It's because there is something you have that the Lord does not want you to lose.
c'est parce que c'est quelque chose qui ne veut pas que puisse le perdre.
Hallelujah. Imagine juu ya Martha tu wokovu yenye Kristo anatafuta kwa Martha. Kwa sababu Martha hakuwa easy. Hakuwa easy kukomboa, lakini Kristo ilibidi akose mauti.
Et Jésus
Ilibidi akose nani akufe, Lazaro akufe kwanza. Ndio at least amuaminishe dada yake na yeye dada yake aweze kukuja. So sometimes Mungu atakupiga vile ya mzuri, haitakuua, itakuwa tu ya kukutesa kidogo ili urudie kumstari. Ana alipokuwa naomba,
ne te venir à la maison.
Biblia inakuambia kwamba mpaka ile siku alifikiaga kwa ombi lenye Kristo, wakati alirudia akasema, Mungu ukinipatia mtoto, huyu mtoto mimi namsacrifice kwa kanisa, atakuwa nakutumikia siku zote za maisha. Mungu akasema now you are saying.
Si tu me donnes un enfant,
Mungu akasema now you are speaking.
servira, c'est à ce moment
Hapo tunaweza zungumza sasa. Kama utanipatia mtoto akuwa nenda afanye Samuel afanye kazi kanisani, then I can give you the baby.
Voilà.
Lakini wakati alikuwa anaomba alikuwa anasema nataka mtoto Penina, my co-wife, aone kama na mimi nazaaga. Asikuwa ananionea tu. Sometimes you see people say, utaona nitamuonesha, I'll show you. I'll show you kama na mimi ni mwanamke. Nitamuonesha kama mimi ni mwanaume. Anajiona amejenga manyumba ya nini? Na mimi napiga zangu. Sasa unapiga mwaka, miaka 3, 4, 5, wewe ujengaje? Sasa najiuliza swali, mbona sasa yeye anajenga? No, it's because kuna kitu mawazo yako iko ingali different. You're still thinking, let me do this. Nimuoneshe, but kwa Mungu yuko naangalia, no, huyu. Hapana, hold on kwanza. Haleluya. Wapendwa, tukienda kumalizia nitakwambia hivi wapendwa. Mwache wakati kuna jambo fulani ambalo tutalifanya katika maisha. Kumbuka kwamba God is the only one who has the say. Ni Mungu pekee yake ana neno la mwisho kuongea. Na ndio sababu tunasema tusiombe tukiwa kwa shida zetu, tujiombee zile shida zenye tunaona. Sometimes watu wanaanza kuomba shida zao zenye wanaona.
Prier pour les problèmes seulement.
Tunaanza kuombea kenye kinatusumbua ndio tuko tunaombea.
On va toujours prier.
Man, acha nikwambie, unajua watu wangapi wanalalaga njaa hapa? Unajua kuna watu wanalala njaa hawakulagi.
Donc, ils dorment affamés ici au Canada.
Lakini wewe si unakula.
Là, toi, tu manges.
Watu wangapi wanalala nje?
Il y a des gens qui dorment.
Enda Salvation Army, enda Siloam Mission.
Voilà, ça fait ils dorment au restaurant.
Siloam hapo hivyo. Kwenda angalia document wako nazo, degrees.
Il y a des gens qui ont des
Siku moja nilikuwa nafuata documentary moja ya California or Chicago, something like that. People are on the streets. Angalia document, doctorates, degrees wako nazo, but no job. Nobody to give them job. Lakini wewe si unalala. Si unapokea kazi ya kesi dolari na uko naishi nyumba nzuri na lakini bado complaint ziko mingi. Unashindwa kukuja kanisa. And you are working, you are eating, you are driving, you are even saving money in the account. Acha nikwambie, God will do something. If you don't come to church, kale kazi kenye uko unajiona Mungu atakabeba. Kisha itakurudisha job, itakurudisha church.
Amen.
Yes. Yes, then you start praying to look for another job. Then God will not give you. Mungu atakupatia ingine kazi. Ataacha kwanza struggle pale.
Le travail que tu as commencé, continue bien de
Hallelujah. Hallelujah.
Dieu, continue à de le servir.
Yes.
Il peut
Kuna mwingine anaona iko na wabebe. Anaanza kujitapia wabebe zake, wabebe zake tu, anaanza na watoto yake ndio wabie.
travail.
Mungu anamwambia, "Eh, huyu ndo anafanya." Okay. Patie kwanza hapo.
Ils ont donné
Anabeba.
commence à
Anaanza rudia tena, Mungu, mchungaji niombee.
le père qui fait
Sasa Mungu niko naomba unisaidie nipate ujauzito nifanye hivi. Ulikuwa unajivunia mtoto. Sasa hivi unaanza kuomba Mungu akupatie ujauzito.
comme tu avais
Wapendwa, it's not easy.
un enfant très
Martha alifikiria huyu Yesu ni kahaba kama dada yake. Wakati aliona Yesu Mariamu analeta, yeye hakujua kama Mariamu ashaokoka, ashakombolewa, hakujua. Kwa sababu Yesu alimsamehe Mariamu. Alimwambia dhambi zake huyu mwanamke, dhambi zake kwanza, haya mafuta hii alinipaka, it's an expensive oil. Haiko kila mtu. Akaambia kwanza huyu komboa huyu, huyu ashakombolewa. Sasa ule dada ule mwingine, ule mkubwa yake ule njoo bado. Tuende sasa. Sasa tutafanya tumtingize huyu, imani yake iko ngumu. Tumtingize dada yake, tumtingize kaka yake ili naye aokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
il avait déjà rencontré Jésus-Christ, il restait que Martha, et Martha qui aussi
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wapendwa.
voir.
Nimesema kwamba Lazaro wako bado yu hai.
Il n'y a pas de chose impossible.
Angalia wapi kwenye kitu kenye kinakuziwia mpaka sasa usiendelee katika maisha. Tusiwe watu wa kufocus. Tusiwe watu wa kuangalia tu shida yenye tunapitia. Mais tuangalie nini ilisababisha shida tuko tunapitia ndani. Then we pray for that problem. Hallelujah. Why are we praying for missing food in the house when we don't know how food is coming in the house? Huh? Ukikosa chakula hata kwa nyumba, usianze kulia ase sina chakula. No. Angalia kwanza nini ilisababisha ile chakula hakuna. Then pray for that one, that one. Usi pray for food, but pray for what is causing this food not to be in my house.
Prie pour ce qui cause que tu
Hallelujah. Kwa nini siendai kanisa? Kama ni problem, you don't have a car. Why can't you don't see the car? Ambia Mungu, kwa nini mimi siwezi enda kanisa? Mungu atakuambia, atakupatia all the ways utaenda nazo church. Hallelujah.
Ce n'est pas la voiture qui cause.
Wapendwa, tusimame tu.
Il y a
Lazaro wako bado yuko hai. Your Lazarus is still alive.
Votre Lazare est encore vivant.
Hallelujah. Never give up, your Lazarus is still alive. So usivunjike moyo kusema kwamba wewe imeisha. No, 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 no. He's still alive. Kwa sababu kuna kile mtu Mungu anatafuta ndani yako. Nataka uweze kuchukua dakika kidogo tukienda kumaliza, dakika kidogo tu. Ambia Mungu, angalia pale kwenye uliona kama ilikuwa ni changamoto kwako na imekuwa challenge mpaka saa hii. Please don't focus on praying on that. Angalia reasons. Kama una ugonjwa, usiangalie ule ugonjwa kama ndio shida kwako. Meangalia hata leo pei yetu, hii Kongo yetu tuko tunasema M23, M23, Rwanda, Rwanda, Rwanda. It's not Rwanda, it's not M23. Tuangalie wapi kwenye shida iko ya kutusumbua. Rwanda hawezi kutusumbua, M23 hawezi kutusumbua. Tuangalie shida ni nini? Where is the problem? Is Rwanda the problem?
Est-ce que c'est le
Is M23 the problem? Ama kuna shida fulani inatufanya mpaka Rwanda akatuvamia, mpaka M23 inatuvamia. Tunasahau kuangalia the sababu.
Nous devons regarder la cause.
Haleluya. Tunaangalia magonjwa, but magonjwa ndio tuko tunaombea. Hatuombei magonjwa, angalia kwa nini? Huyu Hezekia yeye aliambiwa tu utakufa. Akaanza sasa kujiuliza, Mungu wewe. Wakati walimuongezea miaka ingine akafurahi, akafikiria shida. Lakini sababu ya Mungu ilikuwa Hezekia, omba kwa sababu kule mbele kuko shida iko na kuya na itakupoteza wewe na watoto wako wote. Kumbe utakufa. Sasa anza kuomba, lakini Hezekia hakufikiria kwanza kusema Mungu nifungulie tu nijue ni kwa nini unataka kusema nitakufa. Reason gani? Kama angejua Mungu angemwambia Hezekia, you are dying because nataka ukufe mbele ya wakati, kule mbele kuko shida inakukujia usione. Angemwambia na hangeomba. Lakini baadaye Hezekia, mfalme Hezekia alimaliza mbaya. Aliuza nchi na akamalizika mbaya. Mungu akamwambia, you see, this is why nilikuwa nakwambia ukufe. Lakini ukamaliza ukachukua 15 ingine na hii 15 ukaimaliza mbaya. Acha nikwambie, God will give you chance.
Mungu atakupatia nafasi. Use this opportunity. Hallelujah. Use this opportunity. Kwa sababu haujui kile kiko mbele, hujui nini Mungu anaandaa. Maybe ndio itaisha kabisa. Unajua wakati mmoja tunasema shida ikikuja tunaanza kusema shetani koma. Shetani koma. Koma shetani. No, vitu vingine sio shetani, vingine ni Mungu anavileta juu vikutengeneze kukurudisha kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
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 Hallelujah.
Oh, haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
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 Hallelujah.
Oh, sifuni Mungu.
Amen. Amen.
Sifuni Mungu.
Amen.
Sifuni Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh, haleluya, amen.
Amen. Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen.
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 Hallelujah. Amen.
I want you to take this only 1 minute, tell God something about this is
Je veux que tu prends cette minute pour Dieu.
the word of today.
Tu vas juste prier pour la parole d'aujourd'hui.
Karibu sana kwa maombi, mwambie Mungu kwa ajili ya neno la leo.
Prie pour la parole d'aujourd'hui.
Nataka tuombe tafadhali. I want you to open. Je veux que vous ouvrez votre bouche, que vous puissiez prier pour notre Seigneur.
Father, thank you, Lord Jesus. Father, we worship you. Father, we honor you, we glorify you. Father, thank you, Lord, for this opportunity you have given us.
Asante Yesu.
Father, thank you, Lord, for the message you have given us, O Lord.
Asante Kristo Bwana wa Bwana.
Thank you for this wonderful encounter.
Mungu unatujua Bwana. Unatuambia kwamba Lazaro wetu bado anaishi. Lazaro alikufa ni kwa sababu kulikuwa sababu. Na sisi hatungeweza kuelewa mbona mtu akakufa. Na mbona Yesu akachunga siku nne njoo akuja amuamshe tena kwenye kaburi. Kulikuwa sababu. Kulikuwa jambo alitaka kutufundisha. Na sisi leo haijalishi hali tutapitia, haijalishi imani zetu zimeanguka, lakini tujue kwamba hatujaisha, bado tungali na uhai mwingine. Wale ambao wamekufa mioyo warudie kwenye nafasi. Wale ambao walikuwa wamevunjika mioyo warudie kwenye nafasi. Wale ambao waliona kwamba ndoa zimevunjika warudie kwenye nafasi. Wale ambao wanaona kwamba katika jamii wamekataliwa warudie tena kwenye nafasi. Wale ambao waliona kwenye huduma zao zimekufa, Mungu rudisha tena. Mungu acha wakuone kwamba wapate tena second resurrection tena, waamuke tena mara ya pili, wakuelewe tena Bwana, waone utukufu wako tena Bwana. Asante Kristo. Oh Yesu, asante Mungu, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Célébrons l'Éternel, acclamons pour le Seigneur.
Amen.
Alléluia. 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 Que Dieu vous bénisse. Papa pasteur, pasteur Bareke, que Dieu vous bénisse tout le monde et avoir béni. Nous sommes presque à la fin de notre culte. Mais avant que nous puissions terminer, je vais encore appeler notre pasteur de revenir parce que c'est lui notre pasteur ici. Il est l'adjoint de notre pasteur responsable. Donc il doit faire tout ce que le pasteur responsable devrait faire. Il doit bénir les offrandes et bénir aussi ceux-là qui ont donné et prier aussi ceux-là qui n'ont pas encore trouvé, qui puissent trouver. Vous allez revenir à notre pasteur pour bénir les offrandes. Approchez.
Thank you very much. So let's pray for the offering. Lord, we thank you, Jesus, for this wonderful moment. Thank you for the word that you've given us. It's not by mistake for us to be found here. And this basket is here just to take what you have given or you have blessed your people. I know, Lord, sometimes we go through financial difficulties and hard times, but we know for those who have brought today, bless their hands, bless where they have taken their accounts, where it came from, blessed. And we have other people who did not afford to bring today, because the Bible said that we should not come into your house without anything.
Lord, give them that heart again to remember as you did. Remember Anne, when you gave Anne the kids, Samuel, and you say, Anne said, I have to go back to Shiloh to say thanks. Every day when we come into your house, Lord, let people understand that we are coming here to say thanks. Let our work, let our minds, let our pockets and everything work. We bless those who have not got, so that they can also bring next time. In Jesus' name, we pray and believe. Amen.
Amen. Celebrate Jesus. Another one time. Hallelujah. Que Dieu vous bénisse. May God bless you, our man of God. I think we are almost at the end. Nous sommes presque à la fin. Nous allons approcher notre secrétaire de l'Église qui puisse nous donner le communiqué.